Ni katika mazishi katika eneo la Lurembe ambapo baadhi ya wanasiasa kadhaa kutoka jamii ya Waluhya walijitokeza kumtaka Wetangula kuubeba msalaba wake katika suala la ufisadi katika ununuzi wa ubalozi wa Kenya jijini Tokyo.
Hakuna mtu ataweka Wetangula unfairly, lakini kama ameiba, I will not support him. You can start demonstrating against me.
Mheshimiwa Moses Wetangula ameshtakiwa na kamati ya bunge kwamba amehusika na ufisadi. Kama wakwetu na kama mzalendo wa Kenya, tunatetea haki yake, ukweli useme vizuri na mtu asimnyanyaze kwa uongo kumharibia heshima na ile fursa amefika maishani. Lakini kama amepatikana aliiba, anabeba msalaba kama yeye, sio kama kabila.
Huku haya yakiarifiwa katika mji wa Bungoma, baadhi ya wakazi walijitokeza kufanya maandamano wakidai kuwa yanayomkumba Wetangula ni njama ya baadhi ya wanasiasa wenzake ya kumwangusha kisiasa, kwani wanatishwa na umahiri wake kwenye siasa.
Hatuwezi kuamini ya kwamba kama Mheshimiwa Wetangula angekuwa hapo katika hii scam, angeweza kuitisha anti-corruption kukuja kumchunguza yeye. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba hii siasa ya kuharibiana majina, siasa ya kumaliza watu ni lazima tuimalize.
Waandamanaji hao walisisitiza kuwa mapendekezo ya kamati ya bunge kuhusu ulinzi na masuala ya kigeni ya kumtaka Waziri Wetangula kujiuzulu hayana msingi. Baada ya kufanikiwa kuahirisha mswada dhidi yake unaomtaka ajiuzulu, Wetangula anatarajiwa kujitetea bungeni Jumanne ijayo. Esther Kahumbi, KTN Leo.